Hello mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Neno ni Uzima. Uhali gani? Unaendeleaje? Mimi naendelea vizuri, sijui kwako, naamini unaendelea vizuri pia. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Neno ni Uzima, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, nenda pale ka subscribe kuendelea kupata vipindi vingine vizuri ambavyo vinakuja. Siku ya leo Mungu amenipatia neema tena ya kuwa na neno ambalo tutaenda kujifunza, na ni matumaini yangu litaenda kukuvusha na kukupeleka kwenye hatua nyingine ya imani ambayo itakuwa pia ya baraka. Kama bado hujasubscribe, nenda pale ka subscribe, share, comment, like ili watu wengine wapate baraka hii na wapate neno hili ambalo Bwana amelituma kwa watu wake. Nitaenda kumshukuru Mungu alafu tutaendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupatia Bwana, sisi watoto wako kwenda kujifunza maneno yako Bwana, maana umesema siri za Bwana ziko kwa wale ambao wanakucha wewe Bwana. Sisi Bwana tunatamani tukuone mahali hapa, na hata mtazamaji wangu ambaye anatazama kipindi hichi wakati huu Bwana, achilia neema yako, achilia roho yako Bwana, kafungue fahamu zake akapokee kama vile Bwana ambavyo umekusudia. Yesu, umelituma neno lako Bwana ili kuwaokoa watu wako. Tunajua liko jambo umelikusudia, liko neno Bwana umelikusudia. Jioni ya leo Bwana ikawa ni ya baraka, na jioni ya leo Bwana ikawa ni ya neema. Msikilizaji wangu ambaye anasikiliza na kutazama kipindi hicho wakati huu Bwana, mwezeshe akapokee kama vile ambavyo umekusudia. Katika jina la Yesu, achilia neema yako na uwezeshe wako Bwana. Asante kwa ajili ya neema yako na fadhili zako. Katika jina la Yesu nakushukuru. Amen. Amina. Mtazamaji unaenda kutufuatilia siku ya leo Mungu amenipatia neema ya kuwa na somo zuri ambalo linasema usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema kwamba hauna sababu ya kuogopa, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiuliza, je, inakuwaje inaanza kuogopa na namna kama hizo? Ni kweli tunaishi katika dunia ambayo ina mambo mengi, ina vitu vingi, ina mambo mengi mengi sana. Kuna changamoto kwenye kazi, changamoto kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye masomo, kwenye mambo mengi yanakuwa yana changamoto. So tunapoishi hapa duniani tunakutana na nyakati ambazo zinatupatia kuanza kufikiria, zinatupatia kuanza kuofu, au roho ya hofu inaanza kuibuka ambayo inatusababisha sisi tuanze kufanyaje? Kuogopa. Sasa hili somo linakuja likikwambia hauna sababu ya kuogopa kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wiki kadhaa chache nilikuwa na somo ambalo Mungu alikuwa amenipatia linasema hauna sababu ya kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna sababu ya kuogopa. So natamani tuangalie, kama una Biblia yako unaweza kufungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma sura 19, Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza. Anasema Mfalme Ahabu alimsimulia mkewe Yezebeli mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wa Baali kwa upanga. Yezebeli akatuma mjumbe kwa Eliya akamwambia, miungu waniulie mbali na kuapia, ikiwa saa hizi kesho sitakuwa nimekufanya kama mmoja wa hao manabii. Eliya akakimbia mjini Beersheba mkoani Yuda. Sorry, naomba nifungue kwenye Biblia ni habari njema. Hebu twende kwenye Swahili Union Version, itakuwa ni nzuri sana, ina tafsiri ambayo ni rahisi. Nitarudia tena, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 19 mstari wa kwanza. Anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Mstari wa tatu anasema, naye alipoona hayo, nani huyo? Eliya. Sasa alipoona hayo aliondoka akaenda hifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa.
E Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Mstari wa 5 anasema, naye akajinyosha akalala chini ya mletemo, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaendelea katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma haya maandiko ambayo Eliya alikutana na wakati ambao ni mgumu kidogo. Labda kabla sijaendelea, naomba nirudi nyuma kidogo tuone hizi habari ambazo huyu Eliya alikutana nazo. Ukisoma ile sura ya 18 utaona sana hapa vizuri. Labda tukianzia mstari ule wa 20 anaeleza vizuri. Natamani tusome hapo tupate tuone ile hiyo connection ya moja kwa moja tunavyoendelea, tusiwe tumeachana. Mstari wa 20 anasema, Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 20 anasema, basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja na katika mlima wa Karmel. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe Mungu, awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakisema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akafanya dhiaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyu, labda anazungumza na au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele wakijikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 na kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana, akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkatakata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili, wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu, wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Usikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Nao watu wote walipoona Wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumesoma hii habari, ni mistari mirefu sana, lakini tumeona mambo makubwa ambayo ndugu yetu huyu au mtumishi wa Bwana huyu Eliya aliyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kuona kwamba alimdhihirisha Mungu kwenye nyakati ambazo ni kama hazieleweki, nyakati ambazo ni kama haziko shwari. Bwana Yesu asifiwe. Alimdhihirisha Mungu na watu wakamwona Mungu wa Eliya katika yale mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwenye mstari wa 19 tunaona sasa huyu Eliya anapewa habari na huyu mwanamke anaitwa Yezebeli, ambaye Yezebeli alikuwa ni mke wa Ahab. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunasoma maandiko nafikiri tutakuwa tunajua hizi habari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Eliya anapata taarifa tena, anasikia sauti ya huyu mwanamke, amepewa mjumbe tu, akamwambia Bwana, asubuhi ya kesho roho yako isipokutoka wewe, sijui kitu gani ambacho kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa tishio. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na yale mambo makubwa ambayo Eliya aliyatenda, bado roho ya hofu inainuka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yale mambo makubwa ambayo tulitegemea huyu jamaa, sababu ni mtumishi wa Mungu, basi angekuwa na nguvu kubwa, angekuwa na uwezo mkubwa, angekuwa na upako mkubwa kukemea ile roho ya hofu, lakini bado pamoja na yale yote ambayo ameyafanya, na yeye bado anakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiuliza kwamba kwenye nyakati za leo umetoka umehubiri madhabahuni kama hivi nimehubiri, au mchungaji amehubiri, au nani amehubiri, au mtumishi fulani amehubiri, lakini baadaye tu ya kushuka kwenye ile madhabahu shetani yeye anakutazama hivi, anakurudia, anakwambia mwanangu, vipi hapo? Umekemea lile, linakurudia tena pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama utakuwa vizuri ni rahisi sana kuanza kuhofu. Kama utakuwa vizuri ni rahisi sana kuchukuliwa na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anachokifanya yeye haogopi maombi yetu mengi. Yaani sisi kuwa na maombi yetu mengi, shetani amfanye yeye aogope. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani mwanzo alikuwa kwa Mungu, si ndio? Miongoni mwa zile nyaraka ambazo Paulo ameandika, kuna waraka mmoja ameandika akasema, sio mimi ninayeishi ila Kristo yu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mahali pengine anaeleza, anasema kwamba kama sikosei wa Filipi, anasema tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakuja kuelewa kwamba ushindi ambao unazungumziwa hapa sio ushindi wa nguvu zetu. Ushindi ambao unazungumziwa hapa sio ushindi wa akili zetu. Ushindi unaozungumziwa hapa sio ushindi wa nguvu zetu. Wakati mwingine tunaweza tukajipatia nguvu tukasema labda kwa sababu ya elimu nzuri nilionayo, kwa sababu ya masters nilizonazo, basi inanifanya mimi niweze kushinda. Sio kweli. Wako wenye masters lakini wameshindwa. Labda kwa sababu ya fedha nilizonazo au utajiri nilionao, basi huu ndo unasababisha mimi niweze kushinda. Sio kweli. Wapo wenye fedha lakini bado fedha hazijawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuwa na Mungu, Mungu anakupatia neema tena ya kuweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu linasema usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna sababu ya kuwa na mashaka na doubt, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama utapitia kwenye wakati mgumu au wakati wa shida, hauna sababu ya kuogopa. Maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, endelea kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Endelea katika kila kitu ambacho unakiamini, endelea kukifanya. Do it. Unapopata wakati wa kuendelea kufanya, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya, Mungu anakupatia nguvu ya kuendelea kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kutie moyo wakati huu, wewe unayenitazama wakati huu, hauna sababu ya kuhofu. Maadamu Mungu yuko pamoja na wewe, endelea kufanya. Wakati mwingine hata mimi binafsi, kuna wakati mwingine nilipitia watu kunidharau, wa watu kuona kwamba siwezi kwenye eneo fulani.